Alifaint na hata mimi nimejaribu kumtafuta na simu hapatikani.
Hapatikani. Nasikia ako hospitali saa hii.
Sijui kama alienda hospitali, lakini mambo ya kufaint nilijua.
Mama Caro ako hospitali. Ameoleka ama hajaoleka?
Hajaoleka. Mtu ako na hiyo tabia aweza oleka kweli? Aweza oleka? Ataoleka, ataenda atafanya hiyo maneno akiwa na bwana.
Hajaoleka.
Tu saa hii. Sikai sana.
Ni sawa sawa.
Sasa ndachukua motorbike.
Ni sawa.
Eh, kwani ilikuwa ni emergency ama?
Ni tu mambo unajua sisi wa mama tunafaa tusaidiane mambo one two one two.
Okay.
Eh.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for Kito Smart KE TV. Tuko na ndugu yetu Namu hapa. Namu ananichekesha. Namu acha kunichekesha. Huku mambo yamechemuka na wewe unacheka. Without wasting a lot of time, tuko hapa na Director Kito aka Baba. So tuko hapa kwa mambo tofauti tofauti. Na before we continue manze, kuna watu wagonjwa hapa nje. Kuna watu wagonjwa hapa nje na watu hawataki kupona na hawataki kwenda hospitali. Wengine wanaogopa, wengine hawataki kuambia, wengine mnajua mko na wagonjwa kwa nyumba lakini hamtaki kuenda kuwatibu. Dr. Kito niko hapa. Nimepewa jina Dr. Direct. Sasa nauza dawa, dawa ambapo ni za kienyeji unakunywa. Siku hizi achana na dawa za hospitali. Sijasema eti msinunue dawa za hospitali, but dawa za hospitali ziko na side effect. Utaambiwa kula kunywa ile, but usitumie maziwa. Zangu kunywa, tumia maziwa, do anything. Sasa nauza dawa za kienyeji, natibu UTI, natibu STI, natibu ugonjwa ya tumbo, naosha damu, nafanya kila kitu. Kwa watu wanakunywa pombe, yafaa mlete Caro hapa apewe kidogo, ama sijui Caro anakunywanga bibi ya pastor ama akunywangi whichever time. So sitaki tuongee sana, natibu watu kuacha kunywa pombe na mambo bado tunaliwasha. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe. Bado tuko kwa story ya Pastor Patrick na tuko hapa na mama. Mama, jambo.
Nzuri sana.
Nimeongea sana.
Ah, hujaongea.
Watu wananiita doctor. Nafurahia nimekuwa daktari.
Yes.
How are you?
I'm fine.
Mambo iko namna gani?
Iko salama kabisa. Siku ya leo nimekuja hapa hata kama iko mambo iko mzuri sababu mimi si mgonjwa, lakini kwa akili haiko sawa.
Haiko sawa.
Kwa sababu ile siku nilitoka hapa mkaniambia niende nitafute mzee. Mzee nimejaribu kumtafuta Hapatikani.
Mzee hapatikani.
Mzee hata hajawahi hata siku moja nisimia simu.
Kabisa mama.
Lakini kwa saa hii hata nashangaa nashindwa.
Ama Mbona amezima?
Mzee ako wapi?
Ama mzee amejua hii mambo.
Ama amejua, ama Caro alitoka kaenda kamwambia ama kampigia simu ama awe kuna namba ingine ako nayo, lakini mimi sijui.
Mama, Mama, wacha tuongee chini ya maji kwanza, tusishauti. Tusishauti. Mbona Caro apotee na mzee apotee? Ah, jiulize hiyo kitu.
Hiyo kitu nilifikiria sana. Wacha nikwambie kitu, hiyo siku, kutoka hiyo siku mimi sijalala. Hata ukanyange, hata kama ni kuku imekanyanga nje.
Haujalala.
Silali, sipati usingizi, nasikia kila kitu.
Unasikia saa hii, hata saa hii ni kama unaongelesha mzee hivi face to
Yani mpaka nashindwa huyu, oh Jesus, ni kulogwa ama ni nini? Imekuja all of a sudden. Yani hii mambo ilikuwa ikuje hivi mpaka ipoteze mtoto, sijui ipoteze mzee, hata sijui ako hali mzuri ama ako hali mbaya ama ni nini, sijui niende kwa nikaripoti, sijui nifanye nini. Nimeomba, nimeomba, lakini sipati jibu.
Sasa hii maneno
Kitu ingine yenye imenishangaza sana ni ati ya kwamba kuna mashamba tulikuwa tumenunua, kuna maploti, madokumenti yote siyaoni. Ile dokumenti zote siko na mahana, hakuna kwa nyumba.
Hakuna.
Na kutoka tukae na tuko na miaka karibu 30 saa hii, mzee hajawahi nifisia kitu.
Hajawahi kuficha. So, mama, ningependa kukuuliza.
Hajawahi, hajawahi.
Do you think hizi document ni zile za mashamba zenye tulisoma kwa hiyo message ya Caro for the last time ama ni document gani?
Naona kama ni hizo ndizo nasema.
Title deed za shamba.
Yes. Hizo ndizo hizo na nilikuwa najua mahali siko.
Umeenda kwa nyumba ukaangalia hakuna.
Mimi hata nilikuwa na hata mimi ndio nilikuwa nimeweka.
Na unajua mimi
Lakini sikuwa nimefisa, mzee alikuwa anajua mahali iko na mimi. So Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna. Na mimi Na mimi
Na mtu mwenye anakunjanga huko na mtoto mwenye nilikuwa naamini sana ni Karo tu alikuwa anakuja huko.
Karo alikuwa anakuja hadi huko.
Eh, alikuwa anakuja huko sababu ni mtoto wa sistake.
Ukuwahi mshuku wewe na mzee?
Mimi sijawahi mshuku. Hata nikiambiwa hapa ile siku nilikuwa naambiwa, nilikuwa naona kama huyu kijana yani ameharibika kichwa.
Mama. Sasa mama, wewe juzi hapa umepika nduru ukaenda ukashika kichwa ukaenda ukiongea, sasa umerudi hapa unasema umeconfirm kila kitu.
Unajua ni kwa nini kitu? Aki, unajua kama mumekaa pamoja, mumeishi hiyo miaka yote na mtu na hujawahi mshuku. Sasa urudi usikie all of a sudden imehappen hivi na hivi.
Huwezi mshuku.
Utamkania?
Mama lazima.
Na hajawahi kukuonyesha ubaya.
Sasa haswa sasa swali tuingie kwa topic yetu ya leo sasa.
Yes.
Nini kimekuleta hapa?
Kile kimenileta.
Umepigia simu, ukasema unakuja hapa.
Yes, nimepiga simu nikasema nakuja mimi nikueleze ya kwamba document ya siku mimi nataka mupigie Natasha juu Natasha ndiye chanzo za nani Karo na mzee wangu.
Kwanza,
Yaweza kuwa hata Natasha anajua mambo ya hiyo document. Either Natasha ama Karo, one of them.
Mama, si ni Natasha ndio hiyo jina Natasha silimentioniwa kwa hizo text wakiongea na Karo, Natasha akamwambia hizo documents zishachukuliwa. Kumbuki Karo akisema au hata wewe ukukua Karo, ikasemekana that Karo kuna mzee mwenye alikuwa anatoka Juja. Akiongea na Natasha akamwambia huyo mzee siku hizi ameishiwa pesa, ati Karo alimchukuanga 350. So akamwambia kitu yenye wako nayo sasa wanajaribu kupika plan venye hizo title watagawana. Hukusikia wakisema kwa hiyo simu?
Unajua mimi kwa hiyo mali wazo sikujua.
Enda upitie video za nyuma, sijui ni video namba ngapi? Video namba 1 2 3 4 5. Ni video namba 10 hapo. Video namba 10 hapo, namba 9 10. Hiyo video inaonge hiyo, enda uangalie video yenye tumeandika pale we resanitize Caro's phone. Enda usome hapo. Hizo vitu zote ziliongelewa hapo mama. Umesikiza?
Yes.
Na mimi nasikia na mimi mambo kuna nimesikia mama Caro alifaint.
Alifaint na hata mimi nimejaribu kumtafuta na simu hapatikani.
Hapatikani, nasikia ako hospitali saa hii.
Sijui kama alienda hospitali, lakini mambo ya kufaint nilijua, but sikujua after that kulienda aje.
Mama Caro ako hospitali. Aya, sasa wewe
Juu hata mimi niko yani stranded, niko yani, unaona mtu mwenye ana nyuma ana mbele, sio ni mimi huyo.
Aya. Aya. Sasa wewe uliniambia umeita nani Natasha anakuja. Mlikuwa mmeongea naye kwa simu?
Yes.
Na mwenye mlikuwa mnaongea kwa simu mlikuwa mnaongea nini?
Yeah, Hata sikumuuliza.
Ama hujamuuliza? Ulimwambia tu mpatane?
Eh, nilimwambia tupatane. Ndio niliona nikimwambia sababu aweza kosa kukuja. Eh, nikaona nimwambie nini akuje tupatane. Kuna mambo nataka tusaidiane.
Nataka
Nilimwambia nataka tusaidiane. Sasa hata kikuja kama anakuja atakuja kama anajua ni kusaidiana, tunataka kusaidiana na Na yeye.
Na yeye.
So nje ningemwambia ni nini?
Hujamuonyesha uko na ubaya na yeye.
Hapana.
Huyu Huyu Natasha ni msichana.
Hata nimemuita. Nimemuita sasa baby girl, unajua ni yeye mdogo kwao.
Huyu Natasha ni Huyu Natasha ni msichana, ni mama, ni mtu.
Ni okay, ni young mother.
Young mother.
Yeah, ni young mother.
Age 25 to 33, 35.
Yeah, 33, ako na miaka 33.
Ako na 33 years.
Yes.
Oh, hawa ma.com. Ameoleka ama hajaoleka?
Hajaoleka. Mtu ako na hiyo tabia aweza oleka kweli? Aweza oleka? Ataoleka, Atafanya hiyo maneno akiwa na bwana?
Ataoleka.
Awezi.
So na hii mambo ya mtoto ya Mr. Patrick, Pastor Patrick, umefuatilia hadi wapi?
Hiyo mambo ya mtoto hiyo mimi sasa hiyo nilikuwa nataka mzee akuje. Mimi akikuja ni muende vile na muendanga. Ananiambia maneno yote. Lakini najua ya kwamba kuniambia live, kuniambia ukweli Hawezi, hawezi, hawezi kitu.
Hawezi kuambia. Hawezi
Hawezi, ndio najua ataharibu maneno sasa.
Kabisa.
Kutasomeka, nyumba itasomeka.
So
hata kama sitapigana juu sina vitu, sina nguvu ya kumpiga.
Fanya hivi. Sasa tutaki tupige kelele hapa. Pigia Natasha simu muulize amefika wapi haraka haraka. Uko na credit?
Sina credit.
Unajua mama, nyinyi wa mama mnakopa Fuliza. Mko na Fuliza, mko na Okoa Jahazi, hamtaki kulipa.
Nisaidie na simu Obvious, hiyo ni
Haya, lipa haraka haraka upige. Mimi yangu ukilipa ni 50 bob utaniwekea hapa. Yeah. 50 bob utaweka hapa, weka namba ya Natasha hapa, piga haraka haraka. 50 bob utapiga.
Acha ni sina Wacha ni nini?
Nisomee namba ya Natasha mimi nipige. Umuulize umefika wapi? Sawa? Uulize Natasha amefika Na amefika wapi?
Wapi?
Piga namba ya Natasha haraka haraka. Sasa leo tunaliwasha 1 1 to 2 1, hatupendi ujinga hapa. Mimi ujinga ndo sipendi.
Lakini mimi kuna masaa nilipata. Unaona nilijaribu kucall Caro. Unajua pia mimi nakaanga nikiwapigia pigia. Caro akaniambia yeye yako tu. Unajua hivyo? Tuliongea vizuri sana nikaona hata Caro yako tu.
Si,
Nipige. Ni gani hiyo mama?
0726.
Usisome.
Oh.
Ukisoma kuna watu hapa. Usisome namba ya Caro hapa. Ya Natasha. Natasha. We want Natasha.
Hii.
Niandikie tu, ehe, niandike.
76 79.
Mama, wacha kusoma namba, wacha kusoma namba. Finya finya simu yako. Na uko na simu mzuri na wewe simu yako yenyewe. Ehe, nimeiona ndio hiyo. Nimeiona mamu, tulia. Tulia nijikopie, leta nijikopie.
Hii ni yangu.
Hii ni yako. Haya, ni hii ya juu, si ndio? Haya ndio haya ndio hiyo sawa. Acha sasa ndio hiyo. Mama, nionyeshe namba haraka haraka nipige.
Hii.
Oh, ndio hii.
Eh.
Ni sawa. Tusiandike. Yes. Nimekopi mama. Nimekopi. Yeah, yes. Sasa wewe ndio nafaa uongee na yeye. Si mimi. Ana namba yangu. Weka hapo. Muulize amefika wapi. Sasa leo tunapiga 1 2 3. Muulize amefika wapi? Haraka haraka, mwambie harakisha tuko hapa.
Niko
Anapenda kukula. Anapenda kukula.
sana.
Mdanganye kidogo hata chakula inaisha wageni wana.
The mobile you're calling is not responding.
Afiki.
Airtel, Jambo.
Ama amejua, azikuwa amejua tuko tunaharibu maneno tena.
Kwani umepiga gani?
Si ndio tu namba ya Natasha ndio hiyo tu. Weka loudspeaker baba, weka loudspeaker.
Hello.
Hello, sasa baby girl.
Fiti?
Nilikuambia nataka tuonane.
Ehe.
Kuna kitu nataka tusaidiane.
Na nikakwambia nitakuja.
Na nimekungoja.
Nilikuwa nimeenda shughuli kidogo, but nakuja, nafika tu saa hii. Sikai sana.
Ni sawa sawa.
Sasa ndachukua motorbike.
Ni sawa.
Kwani ilikuwa ni emergency ama?
Ni tu mambo unajua sisi wa mama tunafaa tusaidiane mambo 1 2 1 2.
Okay. Sawa, nipe kama 20 minutes nichukue bike juu nimeshamaliza hizo shughuli.
Yes.
Yes, nakuja.
Ni sawa sawa.
Haya, poa.
Haya.
Amesema aje mama?
Anasema na wacha achukue nini bike 20 minutes atakuwa amefika.
Amesema 30 minutes.
20.
Oh, 20.
Eh.
Oh, sim akai mbali.
Alikuwa karibu na mahali nilikuwa nimemwambilia.
Sasa mama fanya hivi. Simama hapa mama. Mimi naambianga mtu uonge, angalia hiyo kamera. Ambia Natasha kenye unataka. Uambie Caro kenye unataka. Yaani ongea mambo yako hapo venye wewe unataka. In case Natasha akuje, in case akose kukuja, waambie mzee, mzee akuje akose kukuja, Caro akuje akose kukuja. Peana ujumbe hapa hapo teketeke tumalizie.
Sasa mimi kile mimi nataka yenye nataka kutoka kwa Natasha, mimi nataka kumsoothe, nisikie kama hiyo mambo yenye ilikuwa ilisomwa kwa simu kama ni ya ukweli, na nikijua ni ya ukweli nijue mambo ya title, sababu hizo ma title deed sijaiona, na nijue ni kwa nini alikuwa amefanya hivi. Huyu mtoto tumemsaidia sana, tumemsomesha, nini, amesoma mpaka form 4. Akifika form 4 hakuendelea sababu naye alianguka because akiwa form 4 alikuwa anashinda kufukuzwa juu ya mambo ya wanaume. Alikuwa na mambo ya wanaume mingi. Sasa akafukuzwa, hakusoma, lakini akawekewa kazi, akamaliza hiyo kazi, hataki kufanya kazi, lakini anataka pesa. So nataka tuongee na yeye nione kama arudishe hizo vitu.
Natasha hakusoma.
Kusoma, alifika form 4, kufika form 4 hakupita ile kuenda university. Sasa akaulizwa kama atafutiwe course, hataki. Aliwekewa kazi na mzee wangu, akaanguza hiyo kazi. Yaani ni mtoto hataki kufanya kazi, anataka pesa, anataka pesa lakini hataki kufanya kazi.
Natasha si msomi.
Sasa hajasoma ile twaweza sema ati amesoma, lakini alisoma mpaka form 4.
Alifika class form 4.
Mpaka form 4.
Form 4 amesoma.
Na Na
Si amesoma bora, si alikuwa shule akamaliza form 4.
Alisoma mpaka form 4. Sasa unajua hakupita hii ya university. Akasema yeye anataka kwenda university. University kiko. Waweza enda kama hujapita.
Unajua mama, shida bora alikaa shule miaka inatakikana. Si alikaa miaka inatakikana. Alikaa kwanza za primary 8. Akakuja akakaa hizo 4. Bora alikaa shule hiyo miaka, alijaribu.
Lakini unasikia alikuwa anasema apelekwe university.
Yeye alipata grade gani?
Hata sijui ni D minus ama ni but si kuingilia sana because unajua ukiingilia sana hata mzee atasema unaingilia hivyo juu ni sister yake.
Sasa wewe unataka akuja hapa, mwambie kenye unataka akuja hapa afanye nini?
Sasa nataka akuje ani hizo mambo ya title, nataka hizo title, nataka document zote zenye amenyakua kutokana na mzee wangu. Ametumia Carol ndio apate hizo matitle. Ametumia huyu mtoto vibaya. Incite mambo mingi sana mbaya sana. Sasa ndio maana namtaka niongee na yeye na nikiona kiwa nijue another step ile nitachukua. Yeah. Kuna vile aweza behave tusikizane, lakini kama ata behave akatae, tutapelekana.
Then kitu kubaya kwa kufanya azae tena na bwana aambie Carol azae na bwana yake.
Hiyo sijui ni wivu, sijui ni huyu mtoto, sijui anatumiwa na setani. Ni kama huyu mtoto anatumiwa na setani akuje kuharibu boma ama nini.
Huyu Natasha.
Na sijawahi muonyesha vibaya. Sijawahi muonyesha ubaya. Mimi na akikuja kwangu namchukua vizuri, namuongelesha vizuri, namtreat kama sister ya mzee. Yani at least unajua in-laws siku hizi ukikosa kufanya kitu hata kamoja hivi unawekewa mambo.
Sasa mama, tuseme hii mambo sasa, tuseme Natasha amekuja na amekataa hizo mambo ya title hana, wewe utafanyaje?
Mimi nitajua tua ile nitamchukulia.
Utajua utamchukulia.
Yeah.
Na akikubali tu kwa njia mzuri aseme ako nazo.
Akisema ako nazo, akuja lete.
Akikubali mambo ya Carol kuzaa na bwana yako.
Nini kuzaa na akikubali nini amefanya hiyo mambo Carol akazaa mtoto na mzee wangu. Hiyo ni kesi ambayo hiyo hata naweza muitia watu wa nyumbani. Hiyo ni mambo ya title kwanza ndio ni mimi nataka anipatie. Unaona? Lakini hii ya nini mtoto nini ataniambia ni kwa nini alifanya hivyo.
Sawa.
Ni nini nimemkosea ama ni nini brother yake amemkosea.
Sawa mama.
Yes.
So Natasha amesema anakuja. So whichever time manze you have been watching, mama amesema yeye anataka title. Na tena mama anataka mambo yake yaende venye yanafaa yaende, si ndio mama?
Ni kweli.
Akuja aseme ukweli. Haya, na unajua kama Natasha anakuja hapa, kumaanisha yafaa pia Mr. Patrick apigiwe simu akuje.
Inafaa.
Yeye hatuwezi fanya mambo kinyume ati oh Patrick acha nione kama atapatikana. Pia Patrick anahusika kwa hii mambo, si ndio?
Eh. Na sasa sijui amefanya mpaka nini mboma ya Carol imekuwa hivyo.
Pia Patrick yafaa Patrick yafaa akuwe hapa.
Walikuwa nahisi vizuri.
Hello hello mambo watu wana oh yeah. Watu mnane mafans wananipeleka mbio mama. Wanasema mimi nachoma. Mimi sichomangi. Mimi naongeanga tu ukweli.
Ni vizuri, Unajua unafanya vizuri sana. Unafanya vizuri sana, unafanya mpaka mambo ingine yenye imehisi kuwa imefiswa inafufuka.
Inafufuka. Wanasema ati mimi nawasha moto, tunasimama kando na acha watu mkigombana. Si mimi naulizanga tu swali moja na uacha. Sababu mimi sitakangi mtu asahau. Mr. Patrick.
Yes.
Jambo.
Salama.
Pastor, umeenda church ama pastor uko wapi?
Nilikuwa nitoke. Nilikuwa niko na shughuli zingine, nataka nikimbie town kidogo kufanya mambo mawili matatu.
Ulipeana mtoto?
Mtoto nilipeana namna gani? Ndio unajua mtoto niko naye.
Pastor, nikwambie kitu.
Niambie.
Sijui kama unaona hizi video zenye tunaweka YouTube.
Ninaona.
Mafans wanasema mtoto anakufanana, uache kupingana.
Wacha mafans wanaweza sema, lakini mtu mwanajua huyu mtoto ni wa nani ni mimi na mama yake.
Sio wako.
Mafans watajuaje? Hiyo kitu
Mama yake.
Sasa hii kesi wewe umeacha ipoe ama bado unaitaka? Sababu nasikia Natasha anakuja hapa.
Natasha anakuja, yule ambaye amekuwa akichukua kujenga kipeana.
Ah, kama anakuja unaweza niambia ni cancel hii story kidogo, nikimbia hapo nimuone, nisikie vile anafanya anasema.
Aya, wewe kuja, Natasha anakuja, nasikia anafika for the next two, that, alikuwa amesema that, lakini tuseme ni 20 sababu alisema kama wakati mama alimpigia simu. Ndio mimi nikaona nikuulize kama utapatikana, ndio pia ukuja kudhibitisha, kwa sababu kwa hizo messages zilipatikana jina ya bibi yako, jina yako ilipatikana hapo, jina ya bibi yako na jina yangu, si ni ukweli? Na mambo ya madocuments, kwa sababu mama anasema ameenda akaconfirm nyumbani, baada hakuna documents. So you was there na nasikia mama Caro sijui alifaint ama alifanya aje ako hospitali naye pressure ilipanda.
Hey,
Umesikia?
pole bwana. Kwa hiyo na sasa ni muda gani?
Eh. Wewe kuja saa hii saa hii tu mahali tulikuwa last time. Kama uendi tao kuja.
Okay, nitakuja.
Ni sawa. My people, I think mmejisikizia nyinyi wenyewe. Na Kito Smart KE TV, we say thank you and we appreciate manze. Nunueni tu dawa. Watu hamjanunua dawa, mimi na insist. Buy medicine, herbal medicine. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tungoje Natasha amesema 20 minutes ndio? Ama 30?
Amesema 20.
20. Tungoje Natasha akifika.
Hakuwa mbali na Eh.
Hakuwa mbali. Tungoje Natasha afike. Next episode. For those who want to watch Natasha, the Natasha mwenyewe, Natasha, she's coming for the next 30 minutes. Let's deal with Natasha. Tupatane next time. Bye bye.